Changamoto nyingi sana na nimekuja kugundua vitu vingi katika international game kwamba sio game rahisi, ni game ambazo zinahitaji kuwa sawa kweli na serious ukiwa uwanjani.
Kuelekea msimu ujao sasa, mategemeo ya Azam FC yakoje?
Mategemeo ni mazuri, dhumuni letu kubwa ni kuhakikisha tunakuwa champion wa ligi.
Yes, baada ya miaka kadhaa kuondoka Azam FC, sasa hivi umerudi tena kwenye klabu ambayo imekulea. Kuna nini hicho tofauti?
Tofauti nilokuta ushindani bado ni mkubwa zaidi, na aina ya mwalimu ambaye tunaye ni kwamba anahitaji mtu ambaye anapigana sana. Kwa hiyo sio kitu rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji uweze kujiandaa vizuri. Bila hivyo mwalimu haangalii jina lako au nafasi kwamba wewe fulani kwamba utacheza kutokana na jina, lakini anachoangalia ni uwezo wako, na ni mwalimu ambaye anaheshimu sana mtu ambaye anafuata maelekezo ambayo anampa. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, angalia uwezo. Kama unacheza tofauti hawezi kukupa nafasi.
Ulimiss nini wakati umeondoka Azam? Kitu gani ambacho ulikuwa umemiss kutoka kwenye klabu ambayo imekulea?
Nilimisi vitu vingi sana, hasa marafiki zangu ambao nimekuwa nao katika academy na watu baadhi ambao wananipenda mimi.
Cha mwisho wa kumalizia, utofauti gani umeuona baada ya kuondoka Azam kwenda kucheza vilabu vingine na baada ya kurudi Azam? Kuna tofauti gani umeuona? Na kitu gani kikubwa umejifunza?
Utofauti ni mkubwa, lakini vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba mimi ambacho naamini kwamba unapocheza mpira lazima uhakikishe unakuwa sawa ili kutimiza malengo, kwa sababu tunacheza kwa sababu ya malengo. Sio easy. Kote nilipozunguka ilikuwa kazi kubwa sana, na huku nimerudi sasa hivi bado kazi ni kubwa, inahitaji jitihada zaidi.
Wachezaji wengi pia wa Azam wameondoka. Labda umerudi, marafiki zako gani ambao umewakuta ambao ulikuwa umewamiss?
Marafiki ambao nilikuwa nimewakuta ni wengi, japo wengine nimefika tena wameondoka kama Mudathiri Gadi na Aishi Boko, watu kibao naona wameondoka wengi, wakina Kapombe, lakini wako baadhi ambao nilikuwa nao katika misimu iliyopita, wapo bado, tunaishi vizuri, tunapendana na tutaendelea kuongeza upendo wetu ili tuweze kufanya kazi kwa umoja.